Semina hizi zilianza toka tarehe 5 mwezi wa 4 na kuisha tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka huu 2020. Na tulipotangaza tarehe ya mkutano au tarehe za semina hizi, moja kwa moja watu walizidi kuongezeka kuongezeka, na namshukuru Mungu. Ninazi upload moja kwa moja katika YouTube yetu ya Field, na hatimaye nina share ile YouTube linki katika magrupu matano. Kwa taarifa ambazo nimezipata, ninaona karibia nusu ya field imefikiwa. Nusu ya field imefikiwa na mpango huu. Wito wangu kwa wakurugenzi wenzangu katika kipindi hiki cha changamoto za kirusi cha corona, tuendelee kumuomba Mungu ili Mungu atupatie mbinu kadha wa kadha ili kazi yake isisimame, kazi yake isonge mbele katikati ya changamoto.
Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kwa ajili ya kuanza vipindi hivi kwa mitandao, Facebook, YouTube na magrupu ya WhatsApp. Na mpaka sasa tunayo magrupu matano, na watazamaji na wasikilizaji wa semina hizi wamefika karibu 1000 na kidogo hivi. Na kwa hiyo na sisi tuna makanisa 214. Karibu kila kanisa lina uwakilishi. Kwa kuwa kila kanisa lina uwakilishi, jambo ambalo tunamshukuru Mungu ni kwamba mrejesho uliopo ni kwamba baadhi ya maeneo wameamua, kwa kuwa washiriki wengi wengine hawana simu, basi wanaamua kuweka skrini. Tumeshuhudia kule na Manyele, tumeona wao wanaweka skrini na mahali pengine, ingawa wengine bado hawajaleta mrejesho. Mrejesho uliopo kwa kweli ni mzuri, unatia matumaini. Na hivyo kwa sababu ya mrejesho huu na jinsi ambavyo semina zinaendelea, idadi ya watu wanaojiunga katika magrupu haya inazidi kuongezeka siku kwa siku. Na nipende tu kusema ya kwamba jambo hili litakuwa ni endelevu. Tutakuwa ni endelevu kwa sababu tumegundua kwamba kuna faida, kwa sababu siku moja ndani ya dakika chache, ndani ya dakika 10 unayafikia makanisa yote yaliyopo katika filidi yetu. Kadri tunavyoendelea, tunaamini ya kwamba itakuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini hata hivyo tumeshaanza kuona mafanikio yapo, kwa sababu tayari watu wanafikiwa na semina hizi katika kipindi hiki ambacho kuna janga la korona, wakati ambapo viongozi, wakurugenzi hatuwezi kwenda kwenye masemina hizo.
Semina hizi zimeleta changamoto kubwa kwangu mimi binafsi na kwa familia yangu kwa ujumla, kwa sababu zimekuwa zikitufundisha namna ya utendaji wa kazi makanisani, lakini zimekuwa zikitufundisha habari mbalimbali ambazo watendakazi wa Mungu wanatakiwa wafuate miongozo na namna ya utendaji wa kazi. Kwa mantiki hiyo niseme kwamba kwa kadri nilipokuwa nikiyapata, ninapokuwa popote pale, mara nyingine nafungua nikiwa ofisini nasikiliza, na katika vile vipindi ambavyo naona kabisa hiki kinaweza kikafaa hata kwa familia yangu wakakielewa, nimekuwa jioni nikirudi kutoka kazini na huwa nafungua na nikiwa nimekusanya wanafamilia wote kwa pamoja, tunashiriki, tunasikiliza kwa pamoja, na baadaye tunazima, alafu tunaanza kujadili lile somo ambalo limekuwa likiendeshwa kwa kila idara ambayo ilikuwa ikifanya.